Haya, heko kwa wote walioshinda na vilevile tunasema pia heko kwa wote walioweza kushiriki kwenye mashindano hayo. Tusonge mbele sasa, ambapo visa vya uraibu wa pombe humu nchini vimeongezeka kwa kiwango cha kusikitisha, ambapo vijana walio na umri wa kati ya miaka 15 na 17 ndio walioathirika zaidi, kwa mujibu wa halmashauri ya kitaifa ya kukabiliana na uraibu wa mihadarati na pombe. Pombe na miraa ndizo zinazotumika sana na vijana humu nchini. Wakati huo huo, halmashauri hiyo imesema itachunguza vituo vya kurekebisha tabia visivyoidhinishwa lakini vinaendelea kutoa huduma za ushauri kwa waraibu wa dawa za kulevya. Mwanahabari wetu Frederick Muoki anatupasha zaidi.
Kenya ilijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya kukabiliana na uraibu wa mihadarati. Halmashauri ya kitaifa kukabiliana na uraibu wa dawa za kulevya NACADA iliwaongoza Wakenya katika kuadhimisha siku hii katika uwanja wa chuo kikuu cha Nairobi. Hata hivyo, kiwango cha matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana humu nchini kinasikitisha sana, huku wengi wao wakiwa kati ya umri wa miaka 15 na 17.
When you're looking at the status in our school programs, in current use for primary school, we've also been able to do studies in primary schools. You can see our students in primary are taking alcohol, tobacco, miraa, and even cannabis.
I therefore invite you to partner with us in reaching out to all the society. We are open to work with all like-minded institutions and individuals towards realization of a society free from alcohol and drug abuse.
Kulingana na shirika la NACADA, nchi pia imenakili ongezeko la uraibu wa bangi licha ya serikali kusisitiza kwamba matumizi na uuzaji wa marijuana ni haramu.
Seeing now an emerging trend in the use of cannabis edibles. In the earlier days, I think cannabis was just restricted towards smoking. But now we are seeing now confectionaries and the industry around confectionaries. I think we are seeing now more and more demand for edibles. For example, the weed cookies are very common. Also, the mabuyu are now actually being laced with cannabis, and also even sweets, which are actually made of cannabis. So I think we are seeing, and some of these products are the products that are very, very common with our young children.
Haya yanajiri huku serikali ikionya kwamba vituo vya marekebisho visivyoafikia viwango vinavyohitajika viko katika hatari ya kufungwa.
Kenya, I want to say categorically, it is illegal. Until such a time when Kenyans themselves, because it is in the Constitution of Kenya, amending the Constitution requires the Kenyan public to say that they would like to amend that clause. So until such time, marijuana is illegal, and we want to discourage such discussion because we are now trying to promote drug abuse.
Katika kaunti ya Mombasa, afisa mkuu wa shirika hilo John Karisa amesema takriban waraibu 13,000 wa mihadarati wanatumia heroini katika kaunti hiyo. Hii ikithibitisha kwamba uovu huo unazidi kuongezeka.
Has really contributed to some of our children engaging into alcohol and drug abuse, kwa sababu tumewaachia mpaka wanaanza kama sisi wazazi tunatakana tuwe na mwelekeo, tuonyeshe mwelekeo mzuri kwa watoto, hatuonyeshi. Tuko na wazazi ambao wanatumia vileo mbele ya watoto. Sasa wale wanaona, oh, kwa hivyo basi hata mimi wacha nijaribu kwa sababu hata mzazi wangu anatumia.
Serikali imechukua hatua kubwa sana, imeweza kupeana NYS project yote kubadilishwa iwe rehabilitation. Hii ni mara ya kwanza Kenya mzima kuwa kutakuwa na model ambao ni ya kiserikali ambayo inaongozwa na serikali.
Frederick Muoki.